Halo halo, ndugu msikilizaji wa simulizi nzuri ambayo inaitwa My Life Story. Ukiwa ndio unajiunga nami, naomba usubscribe katika akaunti yangu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri ambayo itakwenda kuinua kiwango chako cha imani na utobaki kama ulivyo. Tuko sasa episode ya 9 na tunaweza kuendelea na mwendelezo wetu. Kwa wasionijua, ninaitwa Gift Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Tunaweza tukaendelea na mwendelezo wetu wa hii simulizi nzuri ya My Life katika episode ya 9. Mimi nilikuwa nimetoka kidogo, na niliporudi nilifungua mlango, nilishangaa kumwona yule mke wa bosi wangu, na aliponitazama alishtuka na mimi nikashtuka. Basi mimi nilisogea na yeye alitoka moja kwa moja nje, akawasha gari yake akaondoka. Na baada ya kuondoka, baadhi ya mafundi ambao walikuwa wako pale wakaniambia, vipi, mbona huyu mama amekuja, alikuwa anaulizia mtu ambaye anasimamia hapa na tukamwambia kwamba umetoka, lakini mbona baada ya kukuona ameshtuka na wewe ukashtuka? Mimi nikacheka kidogo nikasema, unajua ameshangaa kuniona hapa kwa sababu nilikuwa nafanya naye kazi kipindi cha nyuma, kwa hiyo naona ameshtuka kuniona hapa, ikabidi nizuge kwa design kama hiyo. Basi maisha yakaendelea na safari ya kazi mpya tena kwa mara nyingine kwa yule bosi ilianza. Basi nilikuwa nimekaa nikatafakari sana ndani ya moyo wangu. Baada ya kuonana na huyu mama, nilikuwa sina amani kabisa, kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma matukio ambayo yamewahi kutokea kwake. Kwa hiyo moyo wangu ulipata wasiwasi sana, lakini ilikuwa haina jinsi, ni lazima niendelee kufanya kazi. Basi maisha yaliendelea na siku zilizidi kusogea, na kuna siku moja alikuja kijana mmoja pale akaniambia, kumbe wewe ndio uko hapa? Nikamwambia ndio. Akasema sasa kuna mama mmoja amekuja pale ninapofanyia kazi, akaniona, akaniambia kwamba nije hapa ataongea na mume wake na atanilipa mshahara mzuri, ila kuna kijana yuko hapa yeye hataki kumuona kwa sababu utendaji wake wa kazi sio mzuri. Nikamwambia ndio alivyokuambia? Akasema ndio. Akasema sasa mimi hili swali litakuwa gumu kwa sababu mimi nakufahamu, naweza nikaharibu kazi yangu kule alafu nikaja nikakimbilia hapa, kumbe huyu mama akawa na matatizo. Kwa hiyo mimi naona bora niondoke. Basi nikamwambia sawa. Na baada ya kuondoka nilibaki na wasiwasi sana ndani ya moyo wangu. Nikasema ina maana ameshaanza kunipiga vita. Nilizidi kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuniepusha na haya majaribu ambayo yako mbele yangu, kwa sababu nilianza kufanya kazi nikiwa na wasiwasi sana ndani ya moyo wangu. Basi maisha yalizidi kuendelea, na siku moja alikuja yule mzee akaniita, akaniambia, mbona nashindwa kuelewa wewe na mke wangu. Mwanzo alikuwa anakupenda sana utendaji wako wa kazi, lakini sasa hivi mbona anakuwa kama anakuchukia, kwa tatizo ni nini? Nilishtuka kidogo ndani ya moyo wangu. Nikasema hata mimi nashindwa kutambua, kwa sababu kama kazi mzee wangu naona anavyofanya kwa kujituma, hakuna mahali ambapo naenda tofauti hata mara moja. Basi yule mzee akaniambia, okay, nenda kaendelee na kazi. Basi mimi niliondoka, lakini moyo wangu ulikuwa na wasiwasi sana. Sikujua ni kitu gani ambacho wamezungumza yeye na mke wake, na pia sikutaka kuweka uwazi au ukweli wa kila kitu ambacho kilitokea kwa mke wake. Ilibaki kuwa kama ni siri yangu.
Kwa sababu hata kakangu aliniambia usije ukasubutu kumweleza ukweli mume wake, kwa sababu anaweza asikuelewe, na pia yule ni mwanamke, ana mbinu nyingi, anaweza akasema labda wewe ndio ulikuwa umemtongoza.
Kwa sababu thubutu kumweleza mume wake, pia akasema labda wewe ndio
Kwa hiyo nilikuwa naelewa lile na sikuweza kuweka wazi wa kitu chochote kile.
nilikuwa naelewa wazi.
Basi maisha yaliendelea kama kawaida na siku zilizidi kusonga nikiwa pale kazini, na mazingira yalizidi kuwa mazuri.
Basi maisha na mazingira
Niliweza kubuni bustani nzuri pale, mazingira yakawa mazuri, na kila mtu ambaye alikuwa anafika pale alikuwa akiyaona mazingira yalivyokuwa.
niliweza kubuni pale yaona mazingira.
Basi
Basi
maisha yalizidi kusonga mbele,
maisha yalizidi kusonga mbele,
na kadri siku zilivyozidi kwenda,
na kadri siku zilivyozidi kwenda
hoteli ilizidi kupendeza, na tayari mafundi walikuwa wamekamilisha kila kitu.
tayari mafundi
Ilikuwa imebaki ni uzinduzi tu wa ile hoteli.
uzinduzi tu.
Basi kuna siku moja,
Basi kuna siku moja,
ilikuwa mida ya usiku,
ilikuwa mida ya usiku
muda kama wa saa 7 usiku, ilikuja gari ya yule mzee
kama wa saa 7, ilikuja gari ya yule mzee
akashuka, lakini alishuka na watu wawili.
akashuka, lakini alishuka na
Mmoja alikuwa ni bibi na mwingine alikuwa ni kijana tu wa kawaida, na walishuka wakiwa na mbuzi pamoja na kuku watano.
mwingine alikuwa ni kijana, walishuka pamoja na kuku.
Basi yule mzee aliniita akaniambia, naomba ushushe hivi vitu. Nikashusha.
Naomba ushushe hivi vitu, nikashusha.
Baadaye
Baadaye
akaniita pembeni akaniambia kwamba ninaomba chochote ambacho kinafanyika humu ndani iwe siri yako kati yangu mimi na wewe.
akaniita pembeni, chochote ambacho iwe siri yako kati yangu.
Basi mimi nikamwambia kuhusu hilo mzee wangu, naomba usijali.
Hilo mzee wangu, naomba
Akaniambia nakuamini sana. Nikamwambia nashukuru.
nakuamini sana.
Basi yule mbuzi alichukuliwa na yule kijana ambaye alikuja na yule bibi,
Na yule kijana ambaye alikuja na yule
wakamchinja,
wakamchinja,
wakachinja na zile kuku,
wakachinja na zile kuku,
wakawa wanazunguka kila chumba wanamwaga damu.
wakawa chumba,
Kuna dawa nyingine walikuwa wanazichanganya.
na dawa nyingine.
Basi walitumia kama masaa 3 hivi kufanya kila kitu pale kwenye ile hoteli, kuzunguka nyumba nzima.
Hivi kuzunguka nyumba.
Basi baada ya kumaliza waliingia kwenye gari na mzee akanifuata akaniambia, hakikisha hiki kila chumba unasafisha isionekane damu yoyote ile, na iwe siri kati yangu mimi na wewe.
Kwenye gari safisha isionekane damu, iwe siri kati yangu.
Basi mimi nikamwambia sawa, hakuna tatizo mzee wangu.
Sawa.
Alipanda kwenye gari na wale watu waliokuja nao wakaondoka.
Wakaondoka.
Basi na siku zilizidi kusonga mbele na hatimaye hoteli ilifunguliwa, na ilikuwa ni hoteli moja nzuri sana.
Hatimaye hoteli, na ilikuwa ni hoteli
Unaweza ukamchukua mtu labda umemfunga kitambaa usoni, alafu ukampakiza kwenye gari na ukampeleka mpaka kwenye ile hoteli, afu then ukamshusha, afu ukamfungua kile kitambaa, afu mwambie kwamba hapa tuko wapi.
umemfunga usoni, kiza kwenye gari, then ukamshusha
Ilikuwa ni ngumu kutambua kwa sababu ilikuwa ni hoteli nzuri sana ya kifahari.
wapi, ilikuwa ni nzuri sana.
Na baada ya kufunguliwa, yule mzee aliniambia,
Baada ya yule mzee
ninaomba ufanye kazi vizuri na kwa kujituma, na pia hakikisha kila mteja ambaye anaweza kulala kwenye hii hoteli unamwoshea gari yake.
ufanye kazi, mteja ambaye anaweza unamwoshea gari yake,
Hivyo ninaomba uzingatie haya ambayo nakwambia. Nikamwambia hilo mzee wangu, naomba uondoe shaka, nami nakuahidi nitafanya kazi kwa uaminifu na kwa kujituma.
tie haya ambayo hilo mzee wangu naomba nami nakuahidi kwa uaminifu
Akaniambia kutakuwa kuna manager na pia kutakuwa kuna kijana mwingine ambaye naye atakuwa ni msimamizi wa hapa.
na pia kutakuwa naye atakuwa ni msimamizi.
Kwa hiyo naomba mfanye kazi kwa ushirikiano mzuri.
Naomba mfanye kazi
Nikamwambia sawa.
nzuri. Nikamwambia sawa.
Basi maisha yaliendelea kama kawaida.
Maisha yaliendelea,
Wageni walikuwa wengi sana ambao walikuwa wanakuja kwenye ile hoteli, na mimi nilihakikisha kufanya kazi kwa uaminifu na kwa kujituma sana sana.
wengi sana ambao na kwa kujituma,
Na kila mtu aliyekuwa anakuja pale akiangalia mazingira ya ile bustani alikuwa akinipa pongezi sana.
na kila mtu alikuwa akinipa.
Basi na mimi nilikuwa najisikia vizuri kuona nimefanya kazi ambayo ni nzuri na watu wanaipenda.
Nasikia vizuri nzuri na watu.
Na siku moja Ndugu msikilizaji, naomba usikose episodi ya 10. Bado kuna vingi vya kujifunza kupitia hii story ya My Life. Na wewe ambaye bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, naomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri. Kwa jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Tukutane episode ya 10.